Naam, Alwatan Ramadhan Ngoda, dakika 90 za mchezo kati ya Simba na Al Hilal zimeisha na goli 1-1. Lakini kikubwa zaidi, hebu tuambie performance ya Simba kwa jinsi ulivyoiona katika mchezo wa leo hii.
Kwa mantiki ya kitu ambacho Simba walitafuta kwenye mechi ya kirafiki, waliperform kwa kiwango stahiki, kwa sababu hata kucheza kwenyewe wamecheza unaweza kusema na timu mbili tofauti, na ni kwa sababu kuna muda ambapo mwalimu unahitaji kujaribu mfumo gani unafanya nini kwa wakati gani, lakini kuna muda unataka kujaribu namna gani ambavyo mchezaji fulani anaweza akakupa kitu fulani unapohitaji, na ndio maana umeona rotation imekuwa kubwa. Kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza amefanya karibuni mabadiliko ya wachezaji 8 mpaka 9, lakini performance wise hasa kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji unaona jinsi gani ambavyo alikuwa akijaribu kudeliver kile kitu ambacho mwalimu angependa kumuona ana deliver. Na kuanzia kwenye eneo la goalkeeping tuliona alianza Aishi Manula akicheza kwa kiwango bora. Hakuna mtu anashangaa kumuona Aishi Manula akicheza kwenye kiwango kizuri, kwa sababu ni mchezaji ambaye ama ni goalkeeper ambaye tayari ameshaweka alama yake katika eneo la goalkeeping kwenye hii nchi mpaka kuitwa Tanzania 1, maana yake ni kwamba ameshafanya wonders za kutosha na watu wanajua nini anaweza akafanya. So walichokuwa wanakifanya leo ni continuation ama kujaribu kurudisha ubora ambao watu wamezoea kumuona yuko nao, na amefanya hivyo kweli. Na hata baada ya kuingia Hussein Abel amefanya kazi nzuri na watu waliona, licha ya kufungwa goli, lakini kuna kitu ambacho ulikuwa unakiona kabisa kwa mlinda mlango. Lakini pia kwenye eneo la backline tulizoea kuona tangu ligi inaanza akicheza Abdulrazak Mohamed pamoja na Che Fondoh Malone, lakini leo tumeona kuna mabadiliko kidogo. Umeona Abdulrazak ameanzia nje, Che Fondoh Malone ameanza katika eneo la ulinzi wa kati pamoja na Karabu Shamu. Kwa hiyo hiyo rotation ni kitu ambacho mwalimu anataka kujaribu kumpa kila mchezaji dakika kuona kwamba anaweza akampa nini. So ki performance kwangu mimi ilikuwa ni performance nzuri kwa Simba katika maeneo yote. Wajaribu kucreate nafasi ambayo moja ilitumika na mshambuliaji wao mpya Leonel Ateba akafunga katika nafasi ambayo unaweza ukasema kwamba kwa mshambuliaji ambaye ni clinical finisher kwenye mazingira kama yale yanamtafsiri kwamba yeye ni mshambuliaji bora kiasi gani. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni performance nzuri kwa Simba, lakini kwa Al Hilal pia.
Kutoka kwa Debora ni kama timu ilipoteana hivi, inaonekana kwamba Debora ndio injini ya Simba.
Kunakuwa injini ya Simba na mazoea ya watu kuona mchezaji fulani katika eneo fulani. Alijitambulisha yeye ni mchezaji wa namna gani katika eneo la kiungo na watu wakazoea kumuona hivyo, na hata eneo la kiungo la Simba kwa kipindi cha hivi karibuni tayari lilishazoeleka kumuona atacheza aidha na Mzamiru Yassin au hajacheza na mtu mwingine yeyote katikati, lakini yeye ndo anakuwa mtu ambaye muda wote anaonekana katika eneo la kiungo, na hata aina yake ya uchezaji inamfanya pengine aonekane kwamba ni mchezaji muhimu kwenye eneo hilo, kwa sababu muda mwingi anataka kuhusika katika mpira katika eneo la midfield. Of course, kwa midfield ndio kitu ambacho hata kocha anapenda kuona kwamba muda mwingi unaenda katika eneo la mpira unapotakiwa kuwa, aidha kwa kutafuta au timu inamiliki mpira kwenda kutaka mpira ili uende ukapeleke pass katika maeneo sahihi. Kwa hiyo kwa Deborah Fernandez amejitambulisha vizuri sana kwenye kikosi cha Simba, kwa mashabiki na hata wachezaji wenzake wanafahamu ubora aliokuwa nao. Haushangai kuona ana boss katika eneo la midfield, na hata kipindi ambacho alikuwa anacheza na Yusuf Kagoma ulikuwa unaona muda mwingi alivyokuwa anafika katika maeneo ya mpira, anafanya pressing ya kutosha, anamiliki mpira kwa ubora mkubwa, lakini pia kupiga pasi ambazo zinakwenda kwa muda mwingine nielekeze. So kwangu mimi siwezi kusema kutoka kwake kwenye midfield kuliumba, isipokuwa kuwepo kwake kulifanya Simba ionekane jinsi ilivyozoeleka katika eneo la midfield.
Kwa dakika chache alizocheza Ateba, unamzungumziaje?
Ni clinical finisher, ni kwa tafsiri aliyojileta nayo Simba na hata aliyokuwa nayo kabla, ni mmaliziaji mzuri, ni mshambuliaji mwenye nguvu, ana uwezo wa kuhold mpira na wenzake wakaja wakacheza, ana uwezo wa kusoma kama lone striker, though alikuwa anacheza na akiwa na support ya namba 10 ya Awesu Awesu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kuja kuwapa wana Simba kile kitu ambacho wanategemea kutoka kwake, kama ilivyokuwa kwa Mukwala Steven, ilimlazimu kusubiri kwa muda ili kuweza kupata ubora aliokuwa nao na kuweza kufunga, kuwaonesha mashabiki wa Simba nini anaweza akafanya. Na hata kwa Ateba Kuna muda italazimu kusubiri, japo amefunga katika mechi yake ya kwanza, lakini wana Simba lazima kuna muda wavumilie kidogo. Kuna kipindi ambacho kama mshambuliaji, mchezaji mpya kwenye kikosi, lazima atakuwa anapitia vipindi fulani vigumu, na akitoka kwenye kipindi hicho ile hali ya ubora aliyokuwa nao itakwenda kudhihirika, kwa sababu ni mchezaji ambaye sio kwamba watu watakuwa wanaanza kumuona Simba, wameshamuona na amesha prove tangu alipotoka kabla ya kuja Simba.
Kwa uchezaji huu wa Simba unaiona kwamba ipo tayari kuelekea mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli?
Na ndio maana hata uongozi wa Simba pia umeweka mechi moja ya kirafiki hapa katikati kabla ya kuelekea kwenye mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli. Wamecheza mechi za kiushindani kwenye ngao ya jamii, lakini pia wamekuja kucheza mechi mbili za ushindani kwenye ligi, wakianza na Tabora, wamekuja kucheza na Fountain Gate. Ni mechi ambazo walionekana, kuna baadhi ya mechi walionekana wakipata tabu, hasa katika mechi za ngao ya jamii. Kwenye mechi dhidi ya watani wao wa jadi walionekana kupata tabu kidogo. Mechi ya Coast, licha ya kwamba walikuwa wamepata goli, lakini mwisho wa siku kuna muda unaona kama wanakuwa na struggle. Kwa hiyo ilikuwa ni gradual process kwa Simba kuja katika rhythm ambayo alikuwa kocha anaitaka Fadlu, kwa sababu ni timu mpya na benchi jipya la ufundi. So kwa kipindi hiki sidhani kama kuna ule utayari wa 100%. Hata kocha Fadlu mwenyewe anakiri kwamba kuna vitu fulani lazima wahakikishe kwanza wamevikamilisha ili waweze kuwa tayari kwa ajili ya mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli. Hizi mechi za kirafiki mbili hazikuja kwa bahati mbaya. Naamini hata Simba wenyewe walikaa wakafikiria siku 25 kukaa bila kucheza mechi, alafu wakacheza mechi ya kiushindani tena ya kombe la shirikisho dhidi ya mpinzani kama Al Ahli Tripoli isingekuwa kitu kizuri. Ndio maana unapata mechi moja tough ya kiushindani kabisa dhidi ya Al Hilal, lakini utakuwa na mechi nyingine tarehe 7 kwa ajili ya kujiweka. So baada ya hiyo mechi ya tarehe 7 kidogo tunaweza tukawa tuna guts za kusema kwamba okay, sasa hawa watu wako tayari kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya kiushindani.
Shukrani sana.
Pamoja.
UBA TV, excellence is our signature.